Wadau, so leo kwa faili yetu tumepatana na Judy Poko ndio huyu. Huyu ni malaya pale Saudi Arabia. Anajiuza Mia Mia pale Saudi Arabia. Na ukiangalia vizuri sana, huyu si msichana. Huyu ni mama tu amekomaa. Lakini ameamua kujikosea heshima. Ameamua heshima yake yote ikunywe maji, akuwe malaya. Ulitoka Kenya ukiwa unaomba Mungu sana. Umefika Saudi Arabia, roho ya uendawazimu na ujinga imekuingia kwa akili. Ukasahau nini uliambiana na Mungu, ukaanza kufanya mambo yanayoenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Wacha nikuambie kitu moja my sister. Hakuna mahala mahali umalaya itakupeleka. Usipowacha umalaya, mwisho wake ni mauti. Kwa sababu umalaya hakuna kitu inaweza kukupatia isipokuwa ugonjwa ama mimba zenye haukuwa unatarajia. Hizo ni vitu utakutana nazo katika hiyo biashara ya umalaya. Ugonjwa, hata kama utapata ukimwi, utakosa gonoria, kaswende, takataka zote, ugonjwa zote za zinaa. Na pengine hata mume gonjeka, nani anajua? Kwa sababu mnalala na watu different different kila siku. 100 ya Saudi riyal isifanye ujikosee heshima. Wewe ni mama mzima, maintain heshima yako. Usikubali kujiharibia heshima kwa sababu ya tamaa ya pesa. Nani alikwambia ukifanya umalaya utatajirika? Fanya kazi yenye ilikupeleka Gulf, wache umalaya ya upuzi.